Eldoret, Merry Christmas. Bwana asifiwe. Chamgei. Tusalimiane namna hii Eldoret. Asante sana. Siku ya leo tumekuja nyumbani na nimealikwa hapa na viongozi wenu wa sehemu hii, mahustlers wa hii kona, wakaniambia tukuje tufunge mwaka pamoja, tukuje hapa tuambiane Merry Christmas pamoja. Lakini ya maana zaidi leo sio kama ya siku zingine ambayo tunakuja kusema mambo ya siasa. Leo nimekuja na viongozi wa security hapa Uasin Gishu pamoja na DIG wetu Masengeli, DIG Lang'ata kwa njiani. Tulitaka tu tukuje tuwaambie ya kwamba tunawatakia Krismasi njema na mwaka mzuri yenye mafanikio. Hii kuwashukuru Wakenya wote ambao wamesimama na Mheshimiwa Rais, kusimama na ya usalama na utawala wa kitaifa, kwa sababu mwaka huu, lakini kwa sababu ya ushirikiano wenu tumeweza kudhibiti shida ambazo tumekuwa nayo kama nchi. Kwa mfano, mnajua ya kwamba katika sehemu hii ya Rift Valley tulikuwa na shida kubwa sana ya mambo ya banditry na tulipoteza watu wengi kwa siku nyingi, lakini kwa sababu ya mikakati ya wananchi, ya wale tunafanya kazi ya serikali pamoja, ikiwa na IG wetu Kanja, DIG Langat, Masengeli, DCI na serikali yote tukishirikiana pamoja na administration yote, tumeweza kudhibiti mambo ya banditry kwa Kerio Valley region, kiasi kwamba sasa tumefikisha bunduki ambayo wale wakora walitoa imepita 1,000 na tunaendelea kuziokota bunduki zingine nyingi. Juzi tumepeleka wale ambao walikuwa wamejiingiza kwa hiyo maneno, tumewapeleka rehabilitation. Sasa tutawatafutia nafasi ya kujifunza mambo mengine ndio wajimudu katika maisha yao. Recruitment ya juzi, kuna vijana moja, mbili, tatu kutoka familia ambazo walipoteza ndugu zao kwa ile mambo ya banditry ambayo IG aliwasaidia na National Police Service through the direction of the president, tuliweza kuwasaidia familia zao kidogo kidogo. We are working hard to restore families that had lost hope. Na ukienda sasa Baringo, uende Elgeyo Marakwet, uende West Pokot, unapata watu wanafanya kazi pamoja, wananunua na kuuza pamoja, mashule yamefunguliwa, unaona watu wamerudi kwa mashamba yao, na tunaona ya kwamba nyinyi wenye mlikuwa hapa Eldoret mnalia na hawa kila wakati, mkienda hospitali hapa kulia na hawa mnapata nafuu pia, kwa sababu tunasherehekea this time Krismasi kama watu wanaketi kwa amani. Pia ninataka niwaambie nchi yetu, hapo awali tumekuwa na shida mingi ya kupambana na mambo ya pombe na madawa ya kulevya. Ingawa hiyo shida bado iko, lakini kwa sababu ya ushirikiano ya wananchi, haswa wale wanatoa intelligence report, tumeweza kudhibiti na kupunguza. Na mwaka huu unaokuja, hapo ndio tutaweza mkazo kabisa, haswa vijana wetu ambao wanamalizwa na madawa ya kulevya. Hiyo ndio njia ambayo tutataka tutakaza kidogo. Tangu tufanye jukwaa la usalama kwa mwezi 6 zilizopita, tumeona ushirikiano mzuri kati ya polisi, yeah, asante sana, yeah, kati ya polisi wetu na kati ya administration, na sasa wanatembea pamoja wakifanya kazi pamoja. Kwa hivyo nchi yetu iko imara. Mheshimiwa Rais kwa miaka 3 mnajua kwamba amepambana sana kudhibiti mambo ya uchumi. Tulipata uchumi yetu kama iko vibaya. Tulipata bei ya mambo ya mbolea ilikuwa juu 7,000, saa hizi ni 2,500. Tulipata kwamba Mheshimiwa Rais alipata kama dola yetu iko karibu 160, saa hizi dola iko 128, 129. Tulipata kwamba interest rate karibu ifike 9%, imeshuka sasa iko karibu 3-4%. Hiyo ni kumaanisha uchumi yetu imeanza kudhibitiwa na kusonga hapa mbele. Sasa ni kuweka msingi bora ya kuhakikisha kwamba tutaweza kujimudu kwa mambo ya chakula kama Wakenya. Mnajua pia kwamba Mheshimiwa Rais alipofika Kulikuwa na shida kwa mambo ya afya, there was no clarity on matters of health, lakini kwa ile foresight yake akaweka SHA, na unaona sasa SHA inaanza sasa kusaidia wananchi. Ile harambee, nyinyi mnajua wote, ile harambee tumekuwa tukienda tukisaidia ndugu zetu imepungua hizo harambee, na hii mwaka inayokuja wizara ikiongozwa na waziri ndugu yetu Duale, tutakaza mambo ya SHA ikuwe sasa finalized kabisa, ndio wananchi waendelee kupata faida. Na unaona mampa, even with that tunaona kuna expansion ya health facilities. Our referral hospital hapa itaongezwa sasa ikuwe kubwa, na more health centers are being built across the country. Mnajua kwamba Mheshimiwa Rais alipokuja, na mnajua nilikuwa waziri ya barabara, tulikuwa na deni ya karibu four, I mean, four, contractors 400 walikuwa wamesimama. Tulikuwa na deni ya almost 200 billion shillings yenye haikuwa imelipwa. Na mnajua ile kazi tulifanya kabla hata sijatoka hapo, tukaweka 7 shillings ya road maintenance levy, tukafanya securitization. All the contractors hizi wamerudi site katika barabara zote za Kenya kwa sababu ya ile mpango rais aliweka ya kudhibiti mambo ya uchumi. Mnajua kwamba investment kwa mambo ya sports, mnajua ile stadium yetu ya Nairobi, mmeona Talanta Stadium yenye imejengwa, yenye itaisha by April next year itakuwa mbele. Mmeona stadium imejengwa Homa Bay, imejengwa Siaya, imejengwa Wote, inajengwa huko Nyeri. Mnajua kwamba hapa Kamarin sasa contractor ako kwa site. Mnajua kwamba hapa na nilikuwa waziri wa sports nikipeana hizi contract zote, najua ile mambo ya Kapsabet pale na Kapkatet. Na mnajua tunajenga one of the international stadiums ya Kenya, tunajenga Kipchoge Stadium hapa Eldoret, a project ya 3.5 billion shillings ambayo rais ameweka kuhakikisha kwamba vijana wanaweza kukuza mambo ya talent zao kupitia mambo ya sports. Mnajua kwamba kwa infrastructure rais amesema lazima tupanue barabara kwa 28,000 kilometers, na barabara moja ambayo inapanuliwa ni barabara ya Rironi Mau Summit. Mimi najua hiyo kabisa. Nilipoingia hapo, rais aliniambia niende nitafute makontrakta, niweke ni cancel ile contract ilikuwa pale, tuka cancel na hizo zote, na unaona sasa kazi inaendelea. Hiyo barabara by tarehe 1 June 2027 tutakuwa tunapitia hiyo barabara all the way to Mau Summit. Na kabla haijafika Mau Summit, contractor ya kutoka Mau Summit kuja Eldoret kwenda Malaba itakuwa imepeanwa, na contractor ya kutoka Mau Summit kwenda Kericho kwenda Kisumu kwenda tena kutokea Busia kama tunapeleka Kenya kufikia Singapore. Sio ni story ya fitina ya ati ni hapa na pale, hapana. It's because we have a plan as a country how to move our country forward. Mnajua Mheshimiwa Rais hata kama alitishwa akafanyiwa maandamano akafanyiwa nini, alisema lazima nchi ijengwe mambo ya housing. Mnaona housing sasa imejengwa nchi nzima. Watu walifikiria ni story ya jaba, lakini mnaona housing inajengwa. Si mnaona housing ya Pioneer inaendelea? Mnaona housing hapa railway inaendelea? Ile ya mwanzo si inaendelea? Na hiyo inafanyika kwa Kenya mzima, kwa sababu Mheshimiwa Rais wakati anajenga hiyo housing anafikiria huko mbele, hataki Wakenya waishi kwa mambo ya slums. Anapanga pia kuhakikisha kwamba even with the housing itself vijana wetu wanapata kazi ya kuweza kufanya kwa muda huu ambao tunaendelea mbele pamoja. Mnajua kwamba kwa sehemu zote mambo ya water, there is all water dams that are being done including Kipkaren Dam ambayo itanyoroshwa na kutengenezwa kuongeza maji katika Eldoret yetu yote. Tuta revive ile ya Arror Dam, tutafanya irrigation the entire Kerio Valley to make sure that in that area we have water. Mkiona rais akisema tunaenda Singapore, tunataka kuweka pesa ya infrastructure fund, ni kwa sababu plans za barabara, mtajua soon hii barabara yenye imetusumbua ya Eldoret ya kwenda Kitale, Leseru hapa kwenda Kitale, mnajua kwamba itaanza mwaka huu before March next year, na mtaona hiyo barabara itapanuliwa. Barabara ingine itaanza kutoka huko Kericho ikuje huko Mbogo Valley, ikuje Nandi Hills, iteremke Kondo, iende mahali inaitwa Nyaru, itaende mpaka chini huko tunaita Flospa, iende Msea, iende Biretwo, iende Arror, iende Tot. Itakuwa one of the highways ambayo Mheshimiwa Rais amepangia kwa ile tunasema tunapeleka Kenya ifanane na manchi zingine, kwa mfano ile ya Singapore. Sasa safari hii yenye tunaenda sio ati ni story.
Mwaka huu yenye inakwenda ndio mambo yote yenye rais ameinvest in the last 3 years itadhihirika. Uasi, hiyo maneno itaonekana na mabadiliko ya nchi yetu itaonekana kwa macho yetu. Ile boma zinajengwa, inajengwa kwa speed yenye hakuna ujenzi ingine imewahi jengwa kwa Kenya, na mambo mengi inafanyika. Barabara, the best road ya kutoka Modogashe iende huko Wajir Samatar mpaka Rhamu iende Mandera. All those roads His Excellency is building is because he's thinking about the future generation. He's not thinking about politics ya saizi na hapa na pale. Kwa hivyo msimu huu wa Krismasi, hatusherekee Krismasi tu kwa sababu ni kawaida ya kusherekea Krismasi. Tuko na kitu ya kumwambia Mwenyezi Mungu asante, kwa sababu kama nchi miaka 3 iliyopita uchumi wetu ilikuwa inadhoofika, sasa imeanza kupanda, na tunamuomba Mwenyezi Mungu ambaye anatusikia ya kwamba mwaka kesho atupatie hekima, atupatie nguvu na atupatie njia tuweze pia kuinvest even more in our country, ili nchi yetu iweze ikapata vijana wetu wapate kazi. Juzi Mheshimiwa Rais, kwa sababu uchumi ili improve, alitupatia idhini tuweze tuandike vijana kazi, na mnaona tuliandika police officers 10,000 ambayo sasa wanaenda kutumikia nchi yao mwaka kesho. Na mnajua hustlers hata walikuwa pale, si ndio? Hustlers tuliingiza huko watu nani, kila mtu alikuwa pale. Na as we go forward, we must make sure that our country is moving forward in the right direction. Kwa hivyo tuko hapa kuwaambia asanteni. Investment yetu ya security ya mwaka kesho, tunataka nyinyi msaidiane na sisi tukipanua hii Eldoret ikuwe kubwa, rais akijenga mambo ya infrastructure, jenge barabara ya kutoka Kapsabet kuja hapa kwenda Iten na mambo mengine. Pia sisi wenyewe tushikane pamoja kuhakikisha kwamba maendeleo yanaweza kufanyika kwa sehemu za amani. Tutasaidiana pamoja na mambo ya hii ya bangi, pombe haramu na hii madawa zingine, unga na hii yote lazima tupigane nayo na tuondoe. Tuko tayari kufanya hivyo? Kwa hivyo tuko hapa na county commissioner wetu ako hapa na mzee wetu amefanya kazi nzuri sana ako pale na county security team, pigeni yeye makofi. Na nimesema kuna shida Langas, kuna maneno kidogo hapa. Haya, nitakuja mimi mwenyewe mpaka pale ndio tunyoroshe hiyo maneno yenye nasukua pale. Kwa niaba ya hii timu yetu tuko hapo pamoja, ningependa DIG kwa niaba ya National Police Service asimame kwa hapa. Ingia hapa DIG. Unaweza ingilia hapa, ingia hapa. Mnajua Masengeli? Mnajua? Ni mzee wa sehemu hii hapa. Ni jamaa mkubwa. Haya DIG, wewe kwa niaba ya National Police Service, kama vile nimeongea kwa niaba ya wizara, unaweza sema jambo kidogo ya mambo ya amani. Mnasema Masengeli ni fire? Ni noma? Ni fire? Haya Masengeli, DIG.
Thank you, thank you so much, sir Waziri. Wana Eldoret, hamjambo? Hamjambo tena. Angalia mwenzako, mwambie Mungu anakupenda. Ambie wewe ni mtu wa maana sana. Sisi tunawashukuru kwa sababu mmeweka amani. Sisi tumekuja kwa sababu ya ninyi, tumeamua kushirikiana wewe na sisi ili tuhakikishe uko salama katika kazi zako wakati wowote na unakaa mzuri bila kusumbuliwa na mtu wowote, si ndio? Tuko pamoja? Jambo lingine ni kwamba kusiwe na shida na usemi kama Langas tutaishughulikia. Tumepata hiyo habari, Langas tutaishughulikia. Na wengine ni kwamba kwa sababu ya maisha, mwenzako akiwa na shida, wewe ongea, shirikiana na yeye, alafu tuone vile inavyoendelea mbele, si ndio? Sisi kawaida yetu ya polisi ni kuhakikisha usalama wako. Your safety is our responsibility. Afande, mimi nimemalizia hapo na nawatakia Krismasi njema.
Haya, pigeni makofi Masengeli. Eh? Eh? Inye? Tetinye? Haya, gongoi. Haya, nyoyu. So kwa hivyo sitaki leo ikuwe mambo kama ile ya siasa. Leo ni mambo ya Krismasi peke yake, si ndio? Tumekuja kusalimiana, tutarudi tena tukuje tuongee pamoja. Mungu awabariki na asanteni sana. Thank you very much.